Yesu Kristo. Mpigie makofi mengi sana mfalme wa utukufu. Haleluya. Nami nakutamkia Alhamisi hii kwako ikawe Alhamisi ya kupokea haja ya moyo wako, ile haja ya moyo wako ambayo umeumia kuitafuta kwa muda mrefu. Alhamisi hii pokea haja ya moyo wako. Alhamisi ya kupokea haja ya moyo wako, maombi uliyoyaomba muda mrefu, Alhamisi hii unaenda kupokea haja ya maombi yako, haja ya moyo wako. Pokea katika jina la Yesu Kristo, na imekuwa kwako. Amen, amen, amen. Haleluya. Lazima tuwe na ile haja. Najua umekuwa na haja ya muda mrefu, maombi ya muda mrefu ya kuhitaji jambo lako liweze kutimilishwa. Kunawezekana limechelewa kwa muda mrefu na litakuwa limecheleweshwa na mambo fulani fulani, lakini Alhamisi hii Mungu ametupa neno hili la kinabii kwako ya kwamba kila kilichokuwa kimechelewa, kila jambo lililokuwa limekuumiza kwa muda mrefu na umetamani jambo lile litimie, Bwana anaenda kutimiliza jambo au haja ya moyo wako, na imekuwa kwetu sote. Amen, amen, haleluya. Tukifungua kitabu cha Mithali 13 mstari wa 12. Mithali 13 mstari wa 12. Mithali 13, kitabu cha Mithali 13 mstari wa 12, maandiko anasema hivi: kilichotarajiwa kikikawia, jambo lolote lile unalolitarajia likikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Haleluya. Kunawezekana kuna kitu ulikuwa unakitarajia, jambo lako fulani ulikuwa unalitarajia ulipokee, sasa linakuwa linachelewa. Sometime inaweza kuwa ni kazi. Kwa mfano kazi, unakuwa unatarajia upate kazi, afu kazi inafanya nini? Inachelewa. Unajua kichelewa inakuwaje? Moyo uugua. Moyo unafanya nini? Unaugua. Lakini ule mstari unaendelea vizuri, unasema ya kwamba bali haja ya mtu ikipatikana, bali ile haja ya mtu, yani kile ulichokuwa unakitaka kikipatikana ni furaha. Haleluya. Nami natangaza ya kwamba lolote lile ambalo kwa unaona linachelewa katika ulimwengu wa roho, popote pale, ninaamuru hali yoyote ya kuchelewa na istopisha kuanzia sasa. Na ile haja ya moyo wako, matamanio yako, ile namna ambayo unatarajia, unatamani jambo lako litimie, pokea utimilifu kwako. Chochote ulichokuwa nakisubiria kwa hamu, natangaza kikaonekane sasa katika jina la Yesu. Inaweza kuwa ni kiwanja, unataka kiwanja, umetafuta kwa muda mrefu, imekuwa kazi. Natangaza ya kwamba wepesi uonekane sasa. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea zaidi. Na kuna mwingine unaweza kukuta katika ndoa, mtu anatamani aolewe. Ni sawa na kijana anakuambia ninatamani kukuoa, afu anaahirisha. Siku zinaenda, zinapotea, moyo unaugua. Nami natangaza ya kwamba chochote kile, sometime umetamani kuoa au kuolewa, pakawe na wepesi na haja ya moyo ikatimie katika jina la Yesu.
Kazi tumetafuta kwa muda mrefu, lakini popote unapotafuta unakuta kuna vikwazo. Kila aina ya kikwazo, kwa mamlaka aliyonipa Yesu Kristo, kikwazo chochote kiwe kimepangwa na mtu yoyote na nguvu za giza, ninaamuru kikwazo kitoweke katika jina la Yesu Kristo. Nami natangaza haja ya moyo wako ikatimie sasa. Pokea utimilifu wa haja ya moyo wako. Pokea katika jina la Yesu Kristo.